Kuna kazi natakiwa kushutiwa nyimbo ya Diamond. Kwanza sikuamini. Yaani mpaka napewa maelekezo, lakini akili yangu ikawa
Yes. Eh?
nikaa namwambia mama, yes.
Hujiamini hivi ni mimi?
Nikaa namwambia mama naenda kushuti nyimbo na Diamond. Mama akaniambia nini? Nikamwambia eh.
Eh. Eh.
Basi kila mtu akuamini. Nikawa tu nasubiri siku ya kwenda kushuti. Kweli siku hiyo ikafika, tukaenda location, tumekaa sana pale location, tumekaa.
Bado ukasema vipi tena?
Ehe, yani tumekaa tuko wasanii pale tumekaa. Nikaa nasema mbona huyo Diamond mwenyewe afiki?
Masaa mangapi mlikaa?
Tulikaa muda mrefu sana, kama masaa mawili, unaona?
Masaa mawili. Eh.
Kidogo na tunaona magari yanaingia ovyo ovyo na mabodyguard.
Eh. Sasa hapa tukajiachia.
Kumbe
Hapo kamoyo kalifanyaje?
sasa alianza kuingia Jux.
Eh. Eh.
Alikuwa na Crown, I think. Crown nadhani. Wakasema Jux huyo hapo. Kwa hiyo alipoingia mle ndani akawa ameshusha kioo cha gari. Nikamuona.
Ukamuona.
Ehe, nyuma ndio akawa amefuata magari ya Diamond. Unaona? Mimi nikasasa ikabidi sasa nihame nilipokuwa nimekaa niende nikakae nione kweli huyu ni Mondi mwenyewe au nidanganya.
Eh, muone au la? Jux tayari ushamuona. Okay.
Kweli moyo uko na yani kwanza nilikosa confidence.
Hapo kamoyo vipi? Eh?
Unajua?
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes. Zatiti, kazi ya sanaa umeanzia wapi na nani ambaye aligundua kipaji chako?
Kazi ya sanaa mimi kwanza nilianzia kwenye video vixen.
Okay.
Yeah. Nilianzia kwenye video vixen, nilipotoka hapo nikawa nimeshuti na Baba Asma kwa kina Kicheche.
Okay.
Nilikaa nao kambi kama miezi miwili hivi au mitatu. Baadaye nikatoka nikafanya kazi na kaka mmoja anaitwa Juma Jicho. Nikafanya naye kazi ambapo nilishuti Penzi la Mtoto wa Kitanga, alafu mke mdangaji, I think kitu kama hicho. Baada ya hapo nika stop. Nimestop, nikawa nafanya tu vixen. Baadaye nikawa nafanya kazi na Eliza Mideko ambaye ni msanii wa Cram. Ndo baada ya hapo sasa nikaenda kufanya kazi na Clam Vevo.
Sawa, video vixen umefanya kazi muda gani?
Sio muda mrefu sana, kama miezi minne hivi. Minne.
Ni wasanii wapi ambao umefanya nao?
Nimefanya kazi na wasanii wengi tu. Ila kwa wasanii wakubwa ambao nimefanya nao kazi, nimefanya kazi na Diamond Platnumz pamoja na Jux. Yes, kwenye nyimbo ya Na Enjoy.
Na enjoy.
Hao ndo wasanii wakubwa ambao nishafanya nao kazi.
Oh. Kwa ile nyimbo ya Na Enjoy ile umefanya nao, umekuwa video vixen.
Ndio.
Okay. Sawa, for first time unakutana na Diamond Platnumz, unamuona Jux, unamuona Diamond Platnumz, au sio bwana, unajisikiaje? Na nani aliyekupa huo mchongo?
Aliyenipa huo mchongo ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye chuo.
Okay.
Alinitumia tu link akaniambia kuna kazi natakiwa kushutiwa nyimbo ya Diamond. Kwanza sikuamini.
Yeah, Diamond tena.
Yes,
Mondi, Simba la Masimba.
Kasema Diamond, akaniambia ndio. Akaniambia wewe ingia kwenye group usiwe na wasiwasi. Nikaingia kwenye group kweli, nikawa nimewasiliana na director akanielekeza akaniambia tutaanza kushuti Urafiki. Tutaanza kushuti Urafiki siku fulani.
Unafika Ubungo.
Akaniambia kuwa na nguo, baadhi ya nguo, akanitajia nguo za kuwa nazo. Akaniambia kuwa na nguo zisizopungua 5 za kwenye maji na nini, akawa amenipa maelekezo hayo. Yaani mpaka napewa maelekezo lakini akili yangu ikawa
Yes. Eh?
nikaa namwambia mama, yes.
Hujiamini hivi ni mimi?
Nikaa namwambia mama naenda kushuti nyimbo na Diamond. Mama akaniambia nini?
Eh.
Nikamwambia Basi kila mtu akuamini.
Eh.
Nikawa tu nasubiri siku ya kwenda kushuti. Kweli siku hiyo ikafika, tukaenda location, tumekaa sana pale location, tumekaa.
Bado ukasema vipi tena?
Ehe, yani tumekaa tuko wasanii pale tumekaa. Nikawa nasema mbona huyo Diamond mwenyewe afiki?
Masaa mangapi mlikaa?
Tulikaa muda mrefu sana, kama masaa mawili, unaona?
Masaa mawili. Eh.
Kidogo na tunaona magari yanaingia ovyo ovyo na mabodyguard.
Eh. Sasa hapa tukajiachia.
Kumbe
Hapo kamoyo kalifanyaje?
sasa alianza kuingia Jux.
Eh. Eh.
Alikuwa na Crown, I think. Crown nadhani. Wakasema Jux huyo hapo. Kwa hiyo alipoingia mle ndani akawa ameshusha kioo cha gari. Nikamuona.
Ukamuona.
Ehe, nyuma ndio akawa amefuata magari ya Diamond. Unaona?
Mimi nikasasa ikabidi sasa nihame nilipokuwa nimekaa niende nikakae nione kweli huyu ni Mondi mwenyewe au nidanganya.
Mondi au la? Jux tayari ushamuona. Okay.
Kweli moyo kwa na yani kwanza nilikosa confidence.
Hapo kama moyo vipi?
Unajua?
Ndio maana wanavyokuambia wanasemaga kwamba ukiwa unafanyiwa interview for first time lazima kuna confidence fulani hivi unaipoteza. Kwa hiyo mtu ambaye muelewa anakuja kufanyia tena interview siku nyingine, kwamba maswali yale yale unaweza kupata siku nyingine. Kwa hiyo ukikosa siku hiyo lazima siku nyingine tutapata, kwa sababu kuna hali fulani hivi unakuwa nayo.
Yes, ni kweli.
Okay.
Kwa hiyo nilivyomuona ni Diamond kweli. Basi nilifurahi tu kumuona. Alafu uzuri mimi niko shuti, yani tulikuwa tumekaribiana hivi na Diamond, tulizungumza, unaona tulikuwa kwa ndani.
Oh, na nani huyo? Na Diamond.
Mle ndani ambapo alishutia kuna kitanda na nini ndio tulipokuwa mle.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu mzuri, hana malingo, anaongea na mtu yoyote.
Ulivyomuona tu for first time, nadhani haijawahi kutokea labda kukutana naye hivi ana kwa ana mkazungumza, lakini ulivyomuona kwa first time, ulimuona kwanza ni mtu wa namna gani? Ulikuwa naamini kile ambacho watu wengi wanakuwa wanasema au wanamshadadia kwamba yupo hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe tayari ushamuona live?
Nilivyomuona kwa mara ya kwanza nilishtuka tu kwa sababu ni Mondi.
Okay.
Ni Mondi. Lakini baada ya kusikia akizungumza nikajua kwamba huyu mtu hana shida. Kwa sababu anaongea na mtu yoyote. Yaani kwanza anaongea na wewe kwa lugha ya upole. Sio, unanielewa? Kwa sababu mimi nilikuwa nimevaa gauni, sawa? Akaniangalia, akamuita Noel, sawa? Akaambia hebu muangalie huyu dada. Sio, unanielewa?
Okay.
Noel akaenda akaniambia nivae kitopu alafu nifunge mtandio.
Okay.
Sawa, nikaenda nikavaa topu nikafunga mtandio, afu akaniambia utaenda kukaa nyuma ya Mondi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye hana mambo mengi, haringi, anaongea, yani anaongea tu vizuri kwa sababu kuna wakaka pale tu walikuwa wanamtania fresh, alikuwa amevaa maviatu fulani makubwa, kwa mkaka anamtania, anamwambia Mondi maviatu sikii joto na nini, unaona? Akati anaongea kawaida yani.
Watu wengine, wasanii wenzake au wa nje?
Ni sisi tu ambao tulienda.
Okay.
Ni mtu ambaye naye hajawahi kuonana naye, ni nikamwona tu pale. Yani akawa anamtania. Unajua kuna msanii mkubwa kama yule kumuingia kwa haraka haraka afu kujibu kawaida ni ngumu. Lakini yeye alijibu tu, na yeye alijibu kama masiala, tukacheka, vitu vingine vikaendelea.
Okay.
Kusema kweli yuko normal, anaongea na mtu yoyote, ana shida.
Okay, sawa. Baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz kwenye video umesema ya Enjoy, eh?
Yes.
Si Enjoy ambaye amemshirikisha, alishirikishwa na Jux.
Na Jux ndio.
Oh. Ulivyomwona Jux ukushtuka?
Sikushtuka kwa sababu nishawahi kuonana naye kabla.
Ukushtuka kwa sababu ushaona naye kabla. Lakini umeona Mondi tu ukasema hapa penyewe hapa. Ukasema hii kazi inanilipa hii.
Amna, sikuwaza hivyo. Nitamani tu kumjua Mondi ni mtu wa design gani, kumuona karibu, unajua mtu akiwa msanii.
Okay.
Kwa hiyo nilivyomuona nikaona ni mtu ambaye yuko peace sana na watu.
Okay. Sawa. Ulipata kiasi gani pesa? Nataka tufahamu kidogo kwa sababu umefanya kazi na mtu mkubwa na ile video ilienda ile, una baraka zako mle, uongo eh?
Ndio.
Tia baraka mle.
Nimetia baraka kwa kweli.
Ulipata bei gani?
Siwezi kusema ni shilingi ngapi. Hiyo ni siri yangu kwa sababu hata tulivyolipwa kila mtu alilipwa kivyake.
Lakini ni hela ina ambayo ipo vizuri au ni kula mradi
Ni hela ambayo yani kwa pesa ambayo nimewahi kulipwa kwenye vixen kwa Mondi nililipwa pesa ambayo kidogo ina utu.
ina utu.
Yes.
Oh. Baada ya kulipwa ile pesa, ulikuwa na shauku ya kuendelea?
Mimi nilikuwa na shauku ya kuendelea na vixen, lakini kuna aina ya nguo ambazo mimi sio mpenzi. Yes, sio mpenzi wa kuvaa, afu kuna zile design mtu anakuingia maungoni, unajua eh?
Anakushika.
Kwa hicho ndio kilinifanya niache vixen.
Wakati upo kwenye ile video Vixen ya Enjoy, haukushikwa na msanii yoyote?
Hapana.
Kama ungeshikwa ungejisikia? Au Diamond Platnumz angekuwa anakuchezea pale, sasa ungekuwa video vixen mkubwa.
Hapana. Sikushikwa na mtu yoyote, isipokuwa tu tulikuwa tuna dance. Yani kuna kushikwa afu kuna namna ya kudansi kawaida. Lakini kushikwa ile kabisa maungoni hapana.
Ngoni.
Yaani nazungumzia kwamba labda ingekuwa labda ndo ile wewe ndo umekuwa kama video vixen mkuu, kwamba asilimia kubwa utakuwa unacheza naye Diamond Platnumz au Jux, ungekuwa unajisikiaje? Kwa sababu tayari lazima atakuwa anakushika nini na nini hivyo kuonesha kwamba
Kwa mimi sio kitu ambacho kingenifurahisha. Si unanielewa? Kwa sababu mwili una thamani kuliko hata hiyo Mondi. Si unanielewa? Kwa hiyo ukisema kwamba eti labda kwa sababu ni Mondi ndo anaweza kuniingia maungoni, sio kweli.
Kwani kukushika pale anakushika vipi? Yaani anakuingia maungoni kivipi?
Ushawahi kuangalia?
Yaani si kwamba unacheza naye.
Yes, unacheza naye lakini ule ni mwili.
Si kucheza naye yule.
Yule ni mtoto wa kiume, mimi ni mtoto wa kike. Si unanielewa? Ile ni kazi pia. Lakini pia nina wazazi. Nina baba, nina wajomba. Unajua kuna aina ya nyimbo ambayo huwezi ukaangalia na mzazi wako. Au kuna aina tu yani mtoto akiangalia hapa anaona huyu mbona kama hivi, unajua japokuwa ni kazi. Si unanielewa? Lakini kwa mimi sipendezwi na vixen kwa sababu tu ya ile kwanza mavazi na ile unakuta mdada unakuta labda kwenye vixen anashikwa na mtu anamshika tako nini, hivyo ndio vitu ambavyo mimi sifagilii.
Wakati unaingia kwenye video vixen ulikuwa ufahamu ile kwamba lazima utakuwa unashika?
Kwa unajua ukiwa kitu hujakifanya unaona kama ni mchezo kitu, unaona kwamba okay, kumbe hivi vitu vinafanyika serious, si unanielewa? Kwa hiyo kwa nyimbo ambazo nimefanya unakuta kuna nyimbo moja nilifanya mtu anakushika huku anakushika hivi, yani unajua nikaona hivi hiki ni nini? Unajua?
Na kuwa comfortable kabisa.
Ehe. Yaani mimi mwenyewe nafanya lakini najishtukia. Sijui unanielewa. Nikasema hiki ni nini? Yaani haya ndio maisha niliyochagua, nikasema hapana. Mimi mwenyewe tu nikasema hapana, siwezi.
Ulikataza hapa, ulikataa hapo.
Ni sikukataa hapo hapo. Alafu nachoshukuru Mungu ile nyimbo haikutoka. Sio unanielewa? Sio kwa sababu mimi mwenyewe moyo wangu ulikuwa umejikunja. Sio unanielewa? Kwa hiyo baada ya pale nikaja kuona kwamba vixen sio kitu ambacho naweza nikadumu nacho.
Mchakato nacho kinakutoa utu.
Kinanitoa utu wangu.
Okay. Nani alikushauri kuingia kwenye video?
Rafiki yangu.
Yeye alikuwa anafanya hiyo kazi.
Yeye ni vixen na mpaka sasa hivi ni vixen.
Hujawahi labda kumuuliza maswali, kwa nini unashikwa shikwa hivi? Kwa sababu huenda labda kabla hujaingia labda ushamuona na nyimbo, kuna baadhi ya nyimbo msanii mkubwa labda yeye ndo anacheza naye kabisa, mara mshike hivi nini na nini.
Yeye anafanya kazi na wasanii wakubwa. Lakini mimi ni kwa sababu nilikuwa nasoma naye. Akawa mimi nikawa namwambia napenda sana kuigiza ila sijapata connection. Unaona? Akawa ananiambia hivi, unaweza ukaingia kwenye vixen ukawa unafanya nyimbo watu wanafanyaje? Wanakuona. Mtu anavyokuona huku anavutiwa na wewe, atakuita kwenye kazi utafanya, utapata matangazo na nini. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapata sana matangazo haya ya Airtel ya nini, unaona? Nikamwambia okay, akawa amenishawishi kwa njia hiyo. Nikaona kwamba ni njia nzuri na nikiangalia yeye kweli anapata matangazo na nini, nikasema haimpigi chenga.
Kwake kichenga.
Nikasema yes, nilikuwa hapana.
Mlikuwa mnasoma naye? Na alikuwa anafanya kazi wakati anafanya anasoma. Baada ya kumaliza.
Tuliacha chuo, mimi na yeye tuliacha chuo.
Chuo gani?
IFM.
IFM.
Yes. Kwa hiyo baada ya pale ndo nikashawishika sasa na mimi kuingia kwenye vixen. Na nyimbo ya kwanza yeye ndo aliniconnect na wale watu. Kwenda kufanya nyimbo na siku alikuwepo, akawa ananielekeza, akanielekeza nguo za kubeba. Kwa hiyo akaniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hivyo.
Okay. For first time nguo alikununulia nani? Lazima uwe na nguo au nguo unazikuta huko?
Inategemea na mtu ambaye ndio kufanya naye kazi.
Okay.
Kuna wale ambao nguo unachukua za kwako, afu kuna wale wengine ambao nguo unazikuta.
Kwa wewe ulizikuta siku ya kwanza
Siku ya kwa msanii ambaye naenda kufanya naye mara kwanza nguo nilichukua za kwangu.
za kwako. Nguo unazo au alikupa rafiki yako?
Nilinunua.
Ulinunua.
Yes.
Ulinunua bei gani?
Bei tu ya kawaida.
Ya kawaida. Okay. Sawa. Kwa nini uliacha chuo?
Tusiongelee hicho kitu.
Okay.
Tutaongea wakati mwingine.
Wakati mwingine. Ni secretary kabisa. Okay. Sawa. Okay. Sasa ukaamua kuachana na video vixen. Baada ya hapo sasa tayari nyimbo ya Diamond Platnumz ushafanya naye. Hakuna watu wengine ambao walikuona kwenye ile nyimbo wakakupa moyo kwamba unaweza, au hata wazazi wako baada ya kuiona walikuambia kitu gani?
Mama yangu aliniambia ni hatua kubwa.
Japokuwa ni nyimbo, lakini kushuti na msanii kama Mondi ni hatua kubwa, kwa sababu wako watu wengi sana wanatamani kufanya kazi na Diamond.
Okay.
Si unanielewa? Yaani hata mtu aambiwe tu pita hapo, lakini ni nani? Ni Diamond. Kwa mamangu aliniambia ni hatua kubwa, usichoke, pambana, utafikia tu malengo yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananipa sana moyo.
Ulivyomwambia kwamba kuna hiki na hiki, yeye hakushtushwa kwamba nguo ulizovaa labda?
Hapana. Mimi hakushtushwa na nguo nilizovaa, kwa sababu kwenye hiyo nyimbo hiyo hiyo pia tulishuti mimi pamoja na mdogo wangu.
Okay. Na mdogo wako naye ni video vixen
Ni mwanafunzi. Kama una ile nyimbo kama umeiangalia, kuna wanafunzi hao wawili wa kike.
wawili.
Tena sio wawili, sio watatu. Sasa kuna yule mmoja alipishana na Jux akampiga kikumbo hivi, afa akampa ndizi. Yule ni mdogo wangu kabisa.
Ah, kampa ndizi. Oh, yule ni mdogo wako eh?
Kabisa.
Oh, okay. Sawa. Naye alihusika mle. Eh?
Alihusika.
Kumbe kuna baraka za kutosha.
Ndio.
Okay. Sawa. Yeye alijisikiaje?